Kuwatambulisha rasmi kwenye tunasema tusiite ufunguzi, tuite utambulisho wa duka na mgahawa wa Tomoni Farms Limited, ambao sio duka tu na mgahawa, ila ni mwendelezo wa uwekezaji ulioanza miaka 4 iliyopita. Sisi ni wawekezaji katika kilimo. Tumekuwa tukifanya uwekezaji katika kilimo kwa miaka 4 iliyopita. Zaidi ya 50% ya mazao ya kilimo yanaharibika au yanapotea baada ya kuwa yamevunwa. Kwa hiyo sisi tumejitahidi kuliondoa hilo kwamba mazao yote tunayoyavuna, yale kidogo yaliyoharibika shambani tutayatoa, tunaposafirisha yale kidogo yaliyoharibika kuwapitisha sehemu kama hizi, wajue kwamba kumbe baa sio lazima iwe ya pombe. Baa inaweza kuwa ni mahali ambapo unaenda na ukapata vitu vyenye afya, na unapomjenga mtoto toka mdogo akawa anapata lishe ya mboga mboga na matunda, hata anapokuwa mkubwa afya yake inakuwa haitetereki. Ukiangalia sisi watu wazima wengi, matatizo mengi yanayokuja kutukuta ni kwa sababu kuna lishe ambazo hatukuzipata wakati tunakuwa. Sasa na tunajua sababu za msingi ilikuwa ni kwamba huwezi kupata mahali ambapo kwa mwaka mzima utapata matunda na mboga mboga ambazo ziko fresh. Sasa tumeanza uwekezaji na tunaamini kuna watu wengi ambao watafanya uwekezaji kwenye kilimo, na watu wataanza kukiona kilimo kama ni fursa ya kibiashara. Kwa miaka mingi ilionekana kama ni kazi ya maskini, lakini kumbe kilimo ukikifanya vizuri ni fursa nzuri sana. Sisi tunaamini tutakapopata mchango mzuri kutoka kwa wakazi wa Dar es Salaam na nchi nzima kwa ujumla, na watu wakaona mafanikio yetu, basi watu wengine wengi wataendelea kuwekeza kwenye miundombinu ya namna hii, na hatimaye kilimo kitakuwa ni sehemu na muhimili mkubwa wa uchumi kama ambavyo tumekuwa tukitamani kufanya miaka yote. Asanteni sana. Ukaenda Arusha ukaikuta Tomoni Farms, ukaikuta the Farm Fresh Bar au the Farm Fresh Market, basi huduma unazozipata pale ziwe ni vile vile kwamba utapata sehemu ya unayotengenezewa juisi, utapata sehemu unayotengenezewa unayopata, na utapata jiko ambalo linaweza kukutengenezea. Unachokiona hapa ndo tungependa kiendelee kuwa namna hiyo. Kwa hiyo kwa sasa tumeanza hapa, tunaamini tukipata sapoti nzuri ya Watanzania wa Dar es Salaam tutaweza pia kwenda kwenye mikoa mingine, na kwa kufanya hivyo maana yake tutakuwa tunawasaidia wakulima wengi zaidi. Bidhaa zao sasa zitaanza kupata masoko ya uhakika, hazitakuwa zinaharibika tena, maana yake watapata kipato na maisha yao maisha ya Watanzania wengi yata improve.